Diamond Platnumz sasa hivi anaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hii ni baada tu ya nyimbo yake ya Wa ambayo ameweza kumshirikisha Koffi Olomide kutoka kule Kongo, na watu wengi wasema kwamba Diamond sasa hivi ameshindikana kwa sababu ukizungumzia msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni mmoja msanii ambaye anaendelea kuweka rekodi mpya kila iitwayo leo, kwa sababu ukizungumzia msanii ambaye ameweza kufikisha viewers milioni 1 kwenye masaa machache, unaweza kumtaja tu Davido ambayo aliweza kufikisha viewers milioni 1 kwa ndani ya masaa 7, lakini Diamond Platnumz alitaka kumpita ama kumfikia pale pale ambapo yupo Davido, kwa sababu kwa upande wa Diamond yeye amefikisha viewers milioni 1 kwa masaa 8. Unaona tofauti wake ni lisali moja tu. Kwa hiyo next time naamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ataweza kuvunja rekodi nyingine na anaweza akashika namba moja kwa Afrika, yani ile nafasi ambayo anashikilia Davido akaichukua yeye, kwa sababu ni msanii ambaye bado anaonekana kabisa kwamba kuna mengi ambayo anaenda kuyafanya. Sasa baada ya rekodi hizi nyingi ambazo ameweza kuvunja hapa katikati, ameweza kuvunja rekodi nyingi na watu wengi wazidi kumpongeza kwa sababu ni mmoja msanii ambaye tukizungumzia kwa East Africa ama Tanzania hakuna ambaye anamfikia. Lakini pia licha ya kufikisha masaa 8 viewers milioni 1, nyimbo yake hiyo iliweza kufikisha viewers milioni 10 ndani ya wiki moja. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa hapa Tanzania. So naweza kusema kwamba pongezi kubwa pia tunampatia huyu jamaa ambaye anaitwa Diamond Platnumz Simba, kwa sababu ni kitu ambacho kwa upande wa muziki wetu wa Tanzania kina ufanya muziki wetu ili uonekane kwamba na thamani, kwa sababu kama msanii ambaye anatoka Tanzania kwenye muziki ama kiwanda cha muziki cha Bongo Flava anaweza kufikisha viewers milioni 10 ndani ya siku 7, inamaanisha kwamba wengine wanakuja kuchukua nafasi hiyo hiyo, yani kwamba wengine wanakuja pia kwenye hizo nafasi, kwa sababu tayari Diamond Platnumz ameweza kufungua njia. Kwa hiyo tunatarajia kuona wasanii wengine wachanga wakubwa pia wanaendeleza hiki ambacho amekifungua msanii ambaye sasa hivi anaiwakilisha vizuri Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa baada ya maneno mengi ambayo ya kumpongeza Diamond na mwenyewe pia amefurahi kwa hiki ambacho amekifanya, kuna taarifa mpya ambayo jana kupitia page ya Instagram ya Davido aliweza kuiandika na kufahamisha mashabiki wake pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz ama na mashabiki wa muziki kwamba kuna balaa lingine linakuja kati ya Diamond Platnumz pamoja na Davido. Hii itakuwa ni korabo yao ya pili, kwa sababu ukizungumzia Davido, ukimzungumzia Diamond ni watu ambao wana urafiki wa muda mrefu, na mmoja ya msanii ambaye ametoa support kubwa kwa Diamond ni Davido, kumpa korabo ya kwanza ya kimataifa ambayo ni Number One Remix, ambayo ilikuwa ni nyimbo ambayo ameweza kutoboa Diamond akaenda kimataifa zaidi, na baadaye tukaona jinsi ambavyo akapata mafansi wa nje na muziki hadi sasa hivi, jinsi ambavyo wanaendelea kumsapoti wale mashabiki ambao aliweza kumkabidhi Davido na akaendeleza kufanya kazi nzuri ambazo hadi leo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anachuana na Davido. Sasa ili balaa ambalo linakuja kati ya Davido na Diamond litakuwaje? Kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo wapo watu hao wawili ni nafasi nzuri, kwa sababu Davido anashikilia rekodi ya kuwa namba moja ya msanii ambaye ameweza kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa machache ndani ya Afrika, lakini pia Diamond Platnumz anashikilia nafasi ya pili ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8. So unaona jinsi ambavyo watu hawa wawili wana mafansi wengi, wanazidi kuvunja rekodi. Kwa hiyo wakiunganisha nguvu pamoja, inaonekana kabisa kwamba ni bonge la kitu ambacho kitatoka hapo, ni kitu ambacho naweza kusema kwamba kinaweza kikatikisa ama kusimamisha dunia kabisa, kwamba ni kitu kizuri pia, kwa sababu kwa hapa Tanzania naweza kusema kwa upande wetu naweza kusema kwamba Diamond ni namba moja, lakini pia kule Nigeria pia Davido naweza kusema kwamba ni namba moja, japokuwa sio hivyo sana, kwa sababu kuna wasanii wengi pia wakubwa kina Wizkid na nini, lakini Davido ni mmoja msanii ambaye ana vibe kubwa sana, yani ana mafansi wengi, lakini pia muziki wake umezidi kuenda juu kila siku, tunaona jinsi ambavyo nyimbo zake zinaenda mbele zaidi. So hii korabo ambayo inakuja sasa hivi nadhani kabisa kwamba ni bonge la kolabo, bonge la nyimbo, bonge la kitu, yani kwamba muziki wetu tunauhamisha tena, tunapeleka kwenye level nyingine kabisa. Kwa hiyo Afrika itakuwa na heshima kubwa, lakini pia Tanzania itakuwa na heshima kubwa kupitia msanii ambaye ni Diamond Platnumz. So naweza kusema kwamba hizi taarifa ambazo zimetoka sasa hivi ni taarifa ambazo zinafurahisha, pia zinatia chachu muziki wetu, kwamba kuna namna ambavyo wasanii wengine wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni msanii ambaye ana Pitia changamoto nyingi, lakini pia anaweza kuishi kwenye hizo changamoto, lakini pia anaendelea kwenye vitu vikubwa ambavyo vinaleta ramani, lakini pia inaleta njia ya wasanii wengine waweze kupita mule mule, kwa sababu tukiangalia vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea hapo nyuma vya Diamond Platnumz vimekuwa ni mwanga kwa wasanii wengine, kwa sababu ukizungumzia swala la kushuti video nje ya Tanzania, Diamond Platnumz alianzisha mambo hayo, kwamba yeye ndo alikuwa kimbelembele sana, kwamba akatoka hapa akaenda South Africa, akatoka akaenda Nigeria kutengeneza video na wasanii wengine. Tukaona jinsi nao ambavyo wakaiga ile staili ama wakafuatisha ile staili kwa sababu ya kutengeneza muziki wetu kupeleka mbele, na hadi sasa hivi tunaona kabisa kwamba tuna video mzuri, tuna beats mzuri, lakini pia tuna wasanii wazuri pia, kwa sababu kama kusingekuwa na msanii ambaye ametia ama ameweka njia kama hii mzuri, basi nadhani kabisa kwamba tungekuwa nyuma kiasi fulani. So hizo ndo story ambazo watu wengi sasa hivi wanazidi kuzungumzia. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba hii nyimbo ya Davido na Diamond Platnumz itakuwaje, kwa sababu ni bonge la wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni bonge la nyimbo ambayo itakuwa imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia italeta alama nyingine kwenye muziki wetu na muziki wa wasanii hawa. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Niachie comment kwa upande wako, niambie kwa hizi story ambazo kwa siku ya leo nimeweza kukusanua.